Unasema unasemaga ukweli. Hebu niambie sasa, ukweli gani ambao unasemaga?
Ni kweli kabisa, ila huu ndio ukweli wangu, sitakuwa na ukweli mwingine.
Usijali kabisa, hapa upo na kiongozi wa afande wote wa hapa. Hebu niambie, alafu kuwa huru.
Jamani, Mungu sio Asumani. Ona leo nimewapata wanyama wengi sana. Ah, nashukuru kwa kweli. Baada ya hapo niliingia msituni ili tu kwenda kukamata wanyama wengine. E bwana cheki pale mbele, swala kama wote hapa, cha kufanya sasa kuwavizia tu. Kwa mbele nilifanikiwa kumwona mtu, lakini sasa jinsi alivyokuwa nimeshindwa kumfahamu kwa sababu anaonekana kabisa yule si wa hapa. Ah, niliona vizuri tu, niliona vizuri tu. Kuna mtu alikaa hapa, cha ajabu, mbona amepotea ghafla?
Wewe malizia stori hiyo, usijichanganye kabisa. Nitakuweka ndani ndani ya miaka 5. Ole wako sasa.
Yaani ndo yale yale tu, licha ya kusema ukweli na kila ninachokifahamu bado naambiwa nitafungwa miaka 5. Ah, ila kuna machache ambayo nimeyaacha. Yule anaonekana kabisa ni kijana wa kifalme kwa sababu amevaa taji la kifalme. Baada ya kumwona kule, mimi nikasema hapana, haiwezekani watu waje tu katika ngome yetu ya Mpanda waje kuharibu. Basi hii taarifa nimfikishie chifu wetu, Chifu Buganda. Ona leo uzalendo umeniponza. Baada ya mimi kuthaminiwa, leo ndo nakamatwa na kupigwa na kupewa adhabu. Ona sasa leo bado nazidi kueleza ukweli, bado naonekana mimi mnafiki. Sikia, kama mnaweza mniue. Black Wizard, mshauri wangu, mganga mkuu katika kasri hili la Chifu Buganda, toka nimemtuma kazi akiwa yeye na JM kwenda kupeleka taarifa kwa wananchi wote, wanakijiji wote, mpaka leo hajahudhuria katika kasri. Nini kinaendelea hapa? Ah, Amara, nimekuja katika eneo lako la kazi kwa sababu tu nina maongezi na wewe. Ebu ule uchunguzi ambao tunaufanya tumefikia wapi? Ebu niambie, wewe umefikia wapi? Ah, kwa kweli afande Mabuti, hii kazi ni ngumu sana, lakini ambayo nimefanikiwa kuyajua mimi, anayetafutwa ni mtu, lakini mimi na wewe tuliambiwa tukatafuta kitu au mtu au chochote kile huko msituni,